Unapoishi hapa duniani kuna makundi mbalimbali ya watu utakuwa unakutana nayo, na mengi ni yale makundi ambayo unayahitaji kwa ajili ya kukusaidia kufika katika hatua fulani ya maisha yako. Na leo ningependa nikuambie kwamba kuna makundi makubwa mawili ya watu ambao lazima utakutana nayo, na kwa sababu hiyo lazima uone namna unavyohusiana nao na unavyo interact nao na vile wanavyoweza kukusaidia kupiga hatua. Kuna watu ambao utakutana nao leo, ila manufaa ya kuwa nayo utayaona kesho. Mara nyingi tunapokutana na watu au tunapofahamiana nao, huwa tunatamani papo kwa papo tuone faida yao kwenye maisha yetu. Lakini kumbuka, inapofika kusaidiwa na watu, watu mara nyingi wako kwenye makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wanaitwa daily bread helper. Yaani hawa ni aina ile ya watu ambao wanakusaidia kwenye vitu ambavyo vinakusogeza siku ziende. Mara nyingi wanaweza kukusaidia vitu kama nauli, wanaweza kukusukuma labda kwenye ada ya kusomesha watoto au wewe mwenyewe, au kukusaidia unapokuwa na shida ya chakula, au wakati mwingine una shida ya matibabu. Watu wa namna hii huwa wanajitoa sana kukusaidia. Watu wengi tukikutana na watu wa namna hii wanatusaidia, huwa hatutaki kabisa kuachana nao. Yaani unakuta mtu kwa sababu amekusaidia mara moja, unamng'ang'ania, unataka aendelee kukusaidia kila siku. Na mara nyingi unakuta kila saa tunawatafuta, tunawaomba, mpaka tunageuka kuwa ni mzigo kwenye maisha yao. Hawa unaweza kudumu nao kwa muda mrefu pia kwenye maisha, kwa sababu ni watu ambao na wenyewe wanakujua wewe kama ni mtu ambaye wanaweza kukusaidia mkavushana kwenye hatua moja kuenda hatua nyingine. Lakini liko kundi la pili ambalo kundi la pili tunaliita Destiny Changer Helper. Lile la kwanza ni Daily Bread Helper, wanakusaidia mkate wa kila siku au mambo ya kila siku. Hawa wanakusaidia kubadilisha hatima yako, wanakupa mwelekeo tofauti. Hawa mara nyingi huwa ni watu mara nyingi unakuta ni wenye nafasi kubwa, aidha wana mamlaka fulani au wana cheo fulani, au mara nyingine ni watu wenye fedha, au wakati mwingine ni watu wenye umaarufu, au wakati mwingine ni watu wenye connection muhimu za maisha. Sasa tukikutana na watu hawa, tunatakiwa tuepuke kutafuta msaada wa haraka, kwa sababu mara nyingi tukikutana nao huwa tunaamini kwamba wanatakiwa watusaidie kama wale wa kwanza walivyotusaidia. Na lile kundi la kwanza tunaliona lina msaada mkubwa kwa sababu wanatupa kitu ambacho tunakihitaji siku hiyo hiyo. Lakini hawa mara nyingi huwa wanakupa vitu vya muda mrefu. Ndio maana unakuta kundi hili linaongoza kwa kulaumiwa, kwa sababu unaweza ukaona ni mtu ana cheo, ni mtu ana pesa, ni mtu ana nafasi, lakini unaona kama vile hakusaidii. Ndio utasikia mtu anasema, yaani huyu jamaa bwana ana pesa lakini hajawahi kunisaidia, au jamaa bwana ana uwezo kabisa wa kunipa kazi ila hajanipa. Kumbuka kwamba hili kundi la pili ni watu ambao hawajaletwa ili wakufanyie mambo mengi mara nyingi sana. Hawa wameletwa wakufanyie jambo moja kubwa, alafu wengi wakitoka hapo wanapotea. Naomba nirudie tena unielewe. Hawa sio wale watu ambao wameletwa ili wakusaidie mara kwa mara. Hapana. Hawa unakuta Mungu amewaandaa kwenye maisha yako wakusaidie kitu fulani kikubwa ambacho wakikusaidia hicho kimoja kisha wanapotea, na hicho kitu unakuta kina faida kubwa sana katika maisha yako. Ukianza kuwachosha na ukataka wafanye kama lile kundi la kwanza wanavyofanya, utakosa faida yao. Yaani hawa kama ukaanza kuombaomba hela kila siku, kuomba matatizo yako kila siku, yaani utajikuta wanaweza wakakupa, lakini utakuwa umepoteza fursa na nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kwenye maisha. Ni muhimu kujua kwamba kila unayekutana naye kwanza anaangukia kundi gani, ili usije ukapoteza kitu kikubwa kwa kuchanganya majukumu yao. Sio kila mtu ambaye unakutana naye anatakiwa kusaidie kitu cha leo. Wengine wanakuja wakusaidie kitu kimoja kikubwa kwenye maisha yako, kisha wakiondoka wanakuacha maisha yako yamebadilika. Ninakuombea Mungu akufungue macho na akupe hekima na akili za kujua nani ameletwa kwenye maisha yako kufanya jambo gani, ili usije ukapoteza watu muhimu. Usije ukaomba mkate kwa mtu ambaye alikuwa anatakiwa kukujengea mfumo wa kuwa na kiwanda cha kutengeneza mkate. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia akaunti zangu zilizoko kwenye mitandao ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.